Bwana, shukran sana. Kama ambavyo umezungumza, kubwa zaidi ni michuano ya CHAN, ingawa zipo taarifa nyingi kweli kweli kuanzia hapa nyumbani Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini benchi la ufundi huwa tunazungumza kile kilichoshika nafasi kubwa katika uso mzima wa kimichezo, na kilicho mbele yetu ni michuano ya CHAN kutoka katika kundi B ambalo lina timu za Tanzania, Madagascar, Mauritania, Central African Republic pamoja na Burkina Faso. Hiyo ni kundi ambalo lipo katika kituo cha Dar es Salaam. Tunakumbuka kwamba michuano hii ya CHAN ina vituo vinne, kwa maana ya kuna pale Uganda, lakini pia kituo kimoja kipo Kenya na vituo viwili viko Tanzania, kwa maana ya dimba la New Amaan Complex kuna kundi liko pale, lakini pia kundi B ndio hilo ambalo liko Benjamin Mkapa ambalo ni Dar es Salaam. Lakini kwa upande wa mechi ya kwanza ya ufunguzi, nafikiri kocha Hemedi Morocco ametujuza kwa vitendo kile ambacho alikizungumza kabla ya michuano yenyewe kwamba huu ni wakati sahihi pengine wa Tanzania kwa hivi sasa kuendelea ama kufikia kile ambacho walichokuwa wanakitarajia na kukitafuta kwa muda mrefu. Na mimi binafsi kwa sababu ya kile nilichokiona katika mchezo wa kwanza wa Tanzania dhidi ya Burkina Faso, ingawa tulishazungumza huko nyuma, lakini tulikuwa tunasubiri kuona kwanza taswira nzima ama ni kipi hasa ambacho kitaonyeshwa katika hiyo michuano. Manake kuna uchambuzi kabla ya mchezo, lakini kuna uchambuzi mchezo ukiwa unaendelea na kuna uchambuzi mchezo ukishamalizika. Chambuzi nyingi zilizokuwa zinafanyika ni kabla ya mchezo, lakini baada ya kuona mchezo sasa, kwa sababu zipo mechi zingine ambazo tutaendelea kuzitazama, tuna assume hivi sasa ni half time, manake mchezo wa kwanza tumekwisha kuona za dakika 45 za kwanza, ama tuseme kwa sababu ni hatua ya makundi, inawezekana ni dakika 15 tumeziona kwa huo mchezo mmoja. Kwa hizo dakika 15 taswira Stars wana kitu cha kufanya kwenye michuano hii hasa, na watazama zaidi, yani break yao ni fainali yenyewe ama kuchukua kabisa, kwa sababu kuu moja. Wengi ukiwatajia timu ya taifa ya Morocco, ukiwatajia Senegal, ukiwatajia Burkina Faso, haraka haraka akili zao zinawapeleka kwenye wachezaji wale ambao wanashiriki mpaka AFCON. Faida ambayo Stars wanaipata kwenda mpaka fainali kwenye michuano hii na kuzinyanyasa timu zingine za taifa ni kwa sababu Stars ana wachezaji wengi wazuri ambao wanacheza katika ligi ya ndani. Katika ligi ya ndani mataifa ni ligi chache ambazo zimetupita sisi katika ubora, mfano ligi ya Morocco, ligi ya Misri, hizi ndio ligi ambazo, lakini unapokuja sio ligi ya Burkina Faso, sio ligi ya Ivory Coast, sio ligi ya Senegal, bado ligi yetu ina hiyo power kubwa sana. Lakini katazame wachezaji wetu wa ligi ya ndani ni akina nani na wale wachezaji wanaocheza AFCON ni akina nani. Kwa hiyo kuna hiyo faida ambayo naiona ya Taifa Stars kulingana na kile walichotuonyesha, na waona kabisa wanaweza wakafanya jambo na wakatetea kombe likabaki nyumbani.
Angalia timu ya Kenya na Burkina Faso, nimeona uwezo wao, nimeangalia Morocco na mechi ya jana, nimeona uwezo wao. Kwa hiyo sina shaka na kikosi chetu cha Tanzania kwa wachezaji wa ndani, tuna kikosi bora na kimedhihirisha hiyo kwa vitendo, lakini tukumbuke kwamba ndio inaongoza kundi katika kundi lao.
Yeah, of course. Kundi B, Tanzania mchezo mmoja alama 3, Madagascar baada ya sare ya 1-1 dhidi ya Mauritania hapo jana. Wao Madagascar nafasi ya pili kwa alama 1 mchezo mmoja. Mauritania na yeye pia mchezo mmoja akiwa na alama 1, lakini Central African Republic wao hawajacheza bado, na Burkina Faso ndo hivyo ana hasi ya magoli 2 pamoja na mchezo mmoja, hana alama hata moja. Mchezo ujao tunashuka dimbani tena tarehe 6 kama Tanzania, na kwa mujibu wa hili kundi linavyoonyesha, maana yake timu mbili ndo zinazosonga mbele kwenda katika hatua inayofuata. Nafikiri kuna engo fulani ambayo baadaye ndani ya Sport Junction tutakuja kuwa na mjadala mkubwa sana. Tutajaribu kuungana na Victor Simon ambaye yeye yupo kule katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, atatujuza kwa sababu jana kwenye mchezo wa Madagascar dhidi ya Mauritania hakukuwa na wingi wa mashabiki, mashabiki walikuwa ni wachache sana. Sasa tulijaribu kufanya judgment wakati kabla michuano hii haijaanza kuchezwa kwamba sisi kama Watanzania tumejiandaaje kwenda kuisupport Taifa Stars ama kwenda kuyasupport michuano ya CHAN. Hiyo ni miongoni mwa vitu na tutakachokifanya sasa hivi, tukumbuke hiyo ni risiti tunaitunza kuelekea katika michuano mikubwa kabisa ya fainali za AFCON ambazo zitafanyika tena kwa Kenya, Tanzania pamoja na Uganda.
Sawa bwana, mengi ya kimichezo, mengi zaidi.
Ni saa 1:15 mpaka 3 kamili za usiku. Tetesi mbalimbali za usajili tutakuwa nazo.
Utawapa muda huo. Utakuwa nazo saa 3 tetesi na zilizokamilika.
Na zilizokamilika kabisa. Of course.
Kuna message.